Kuria oye! Mukire kira ntebio mosachono iching'ana. Mukire. Turaigwera na bantu baitu. Mukire ntebio mosachono iching'ana. Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana sisi Kuria hapa. Na safari yetu na wewe imeanza mbali, wewe unajua. Tangia mwaka 2012 ulipoanza kutembea na sisi, tumekuwa na wewe, na mambo yoyote ambaye yana maana hapa Kuria ni kwa sababu yako. Huo ndio ukweli ukiwa makamu wa rais. Sasa umekuwa rais, umepiga jeki, umeanza sasa kuyafanya makuu hata zaidi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, Kehancha hii ndio headquarter ya Wakuria. Hapa Kehancha hapa ndio tulipata division ya kwanza wakati wa mkoloni. Hapa Kehancha hapa tukapata constituency ya kwanza. Hapa Kehancha hapa tukapata district ya Kuria hapa. Na kwa madhabahu haya haya tukapata constituency district ya pili Kuria East, na tukapata constituency ya pili Kuria East, na hatimaye tukapata zikawa sub county 4. Tunakushukuru sana. Marais wengi wamesimama na sisi wakatujenga. Mheshimiwa Rais, hapa vile vile ndio nyumbani kwa marehemu Machage daktari ambaye aliaga akiwa ambassador Nigeria. Mheshimiwa Rais, ulituahidi kwamba utatupatia nafasi hiyo tena kwa sababu sisi ni wachache. Uchache wetu huu ndio unaotusababishia matatizo mengi ambayo yametuzingira. Na kuomba Mheshimiwa Rais, kama ulivyotamka tukiwa Mabera, ukatupatia majukumu mimi na Mheshimiwa Robi kwamba tukuletee mama ambaye amesoma, ambaye utampatia sehemu ya kufanya kazi kama ambassador. Tukakuletea Rebecca Gati Maroa na yuko hapa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, tuliza hawa watu wetu, kwa sababu ukitoa ahadi wanangoja inakuwa imengoja sana. Tunakuomba tena Mheshimiwa Rais, naomba mnisikilize, Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Mheshimiwa Rais, tuko na Kuria hapa, hatuna vice chancellor hata mmoja. Tuko na kijana wetu hapa anaitwa Mwita Nyamohanga, Profesa Mwita Nyamohanga. Huyu bwana wewe ulimpatia kazi akaenda kuact Machakos University. Akaenda akastabilize ile university ilikuwa inaanguka. Baadaye akatolewa, mwingine akaja akachukua ofisi. Tena ukamtuma pale Multimedia University, ilikuwa inaye vile vile inaporomoka. Huyu bwana akaenda akastabilize in an acting capacity. Akastabilize, baadaye akaondolewa, mwingine akawekwa. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima yako na upendo wako, ulimtuma kwenda Kaimosi University kurekebisha pale shida. Mheshimiwa Rais, tupatie huyu bwana sasa settle kama Vice Chancellor kabisa, awe Mkuria wa kwanza kuwa Vice Chancellor. Mheshimiwa Rais, nikimalizia kwa watoto wetu, nikushukuru kwa sababu umeshika mtoto wetu mmoja anaitwa Joel Mwita, ukampa kazi pale katika ofisi yako. Tumekuomba kwamba huyu kijana ako na miaka 32. Juzi amependeza sana katika interview fulani, amefanya vizuri sana. Nikuombe kwa heshima Mheshimiwa Rais, juzi umeweka Gen Z waziri, juzi hiyo nyingine umeweka Gen Z Vice Chancellor. Na kuomba Mheshimiwa Rais, tupatie commissioner kijana. Huyu kijana akipata hiyo, umekuza talanta ya Wakuria kwa uongozi. Mimi sitaki kwenda zaidi ya hapo. Nataka kumalizia kwa kusema hivi. Wakati ambapo tunaenda safari ya county, Mheshimiwa Rais, tutakuwa tunakuja kwako kwa sababu ya kuongezewa constituencies zingine ili tuweze kusawazisha wakati tukiwa katika safari ya kwenda kupata county. Asanteni kwa kunisikiliza. Mokorebuya na abantu abeya more no kwa bena benyu.
Kabisa nataka kukushukuru kwa niaba ya umati huu wamefika hapa, Your Excellency, kwa sababu ilikuwa ni kilio chao cha kitambo kwamba.